Na kusimulia kifo cha Judy Lukoki, mchezaji wa Ajax aliyefia akiwa uwanjani. Judy Lukoki alizaliwa 15 Novemba mwaka 1992, alifariki Mei 9, 2022. Alikuwa mchezaji wa soka wa Kongo aliyekulia Uholanzi ambaye alicheza kama winga wa vilabu mbalimbali na timu ya taifa ya DRC Congo. Lukoki alipitia akademi ya vijana ya Ajax akifanya kazi yake ya kwanza mwaka 2011 dhidi ya wapinzani wa Feyenoord. Baada ya kushindwa kufikia mafanikio yake ya uhakika, alipelekwa kwa mkopo kwenye klabu ya Cambuur kabla ya kujiunga na PEC Zwolle kwa mkataba wa kudumu mwaka 2014. Alihamia nje ya nchi baada ya msimu mmoja akisajiliwa na klabu ya Ludogorets Razgrad ya Ubulgaria ambako alifurahia mafanikio makubwa. Muda mfupi uliofuatia alijiunga Yeni Malatyaspor na Twente Sport Club. Alichezea hizo klabu kwa mafanikio makubwa. Mchezaji huyo wa kimataifa mwenye asili ya Kongo ambaye alitumikia timu ya vijana ya Uholanzi alicheza katika viwango vya under 19, under 20 na under 21. Judy Lukoki alipokea mwito wa kuitwa timu ya DRC Congo mwaka 2015 na aliwakilisha nchi mara tatu kwa mashindano tofauti tofauti kabla ya mauti yake. Mnamo tarehe 9 Mei 2022 Lukoki alikufa akiwa na umri wa miaka 29 kutokana na mshtuko wa moyo katika hospitali ya Almere baada ya mabishano na familia yake kuwa na vurugu za muda mrefu. Kwa mujibu wa taarifa za uchunguzi wa kifo cha mchezaji huyo wa Ajax, kabla ya kifo chake miezi kadhaa mapema, alipatikana na hatia ya unyanyasaji wa nyumbani dhidi ya mke wake, ambapo Twente Sport Club alikatisha mkataba wake na klabu hiyo kutokana na tuhuma hizo. Lukoki alizaliwa Zaire lakini alihamia Uholanzi na wazazi wake na kaka yake pacha mchezaji wa NAC Breda Madjer. Lukoki akiwa na umri mdogo kutokana na vita vya kwanza vya Kongo alikulia Amsterdam. Alijiunga na klabu ya VVV Spartan akiwa na umri wa miaka 10. Baada ya kucheza VVV Spartan na Young Boys Haarlem, Lukoki alijiunga na safu ya vijana ya Ajax. Alianza mechi yake ya kwanza katika kikosi cha kwanza katika ushindi wa magoli 2-0 nyumbani dhidi ya wapinzani wao Feyenoord mnamo 19 Januari 2011, akichukua nafasi ya Lorenzo Ebilisio dakika ya 80. Mara moja alifanikiwa kupata mashabiki wengi na umaarufu kuongezeka. Wakati huo huo, msimu wa 2011-12 ulianza huku Lukoki akifunga bao lake la kwanza la Eredivisie katika mchezo wake wa kwanza wa msimu dhidi ya Roda JC. Judy Lukoki amechangia mataji matatu ya kimataifa katika misimu yake mitatu ya kwanza akiwa na Ajax. Hata hivyo, Lukoki angesalia kuwa winga chaguo la tatu chini ya Frank de Boer na akapewa ruhusa ya kuchunguza chaguzi nyingine ambazo anaweza kuwa chaguo la kwanza kwenye kikosi, na hivyo kupelekea mnamo tarehe 2 Agosti 2013 alitolewa kwa mkopo kwa klabu ya SK Cambuur iliyopandishwa daraja kwa msimu huo. Judy Lukoki licha ya kutumikia kwenye klabu kadhaa kama PEC Zwolle, Bulgaria, Ludogorets Razgrad, ambapo hata mafanikio makubwa kwenye timu ya Ludogorets Razgrad na kupewa jina la utani mwana wa upepo, Kiingereza linaitwa The Son of the Wind. Safari nyingine ngumu ya Judy mnamo Julai 2020 Lukoki alitia saini mkataba wa miaka miwili na klabu ya Uturuki Yeni Malatyaspor. Judy mechi yake ya kwanza ya Malatyaspor mnamo 18 Septemba katika sare ya bao 1-1 ya ligi dhidi ya Göztepe. Licha ya kuonesha kandanda safi, lakini Lukoki mkataba wake ulikatizwa kwa makubaliano tarehe 26 Aprili 2021 baada ya mechi yake ya 12 katika klabu hiyo ya Malatyaspor. Lukoki alirejea Uholanzi na kujiunga na klabu ya Eredivisie Twente kwa mkataba wa miaka 2 mnamo Juni 2021. Siku chache baada ya kusaini, alipata jeraha baya la goti wakati wa mazoezi ambalo lilimweka nje kwa msimu mmoja. Twente ilimwachilia huru Lukoki mnamo 17 Februari 2022, muda mfupi baada ya kupatikana na hatia ya unyanyasaji wa nyumbani dhidi ya mke wake. Lukoki alikuwa na uraia pacha na alistahili kuwakilisha ama Uholanzi au DRC Congo katika soka, licha ya kuwa aliwakilisha Uholanzi katika viwango mbalimbali vya vijana na kuifikisha nafasi ya tatu ya Under 19 timu ya Uholanzi katika tamasha la kimataifa la Espoir 2012 huko Toulon, Ufaransa. Mnamo tarehe 19 Machi 2015, Lukoki alipokea wito wake kuitwa kikosi cha timu ya DRC Congo kwa mechi dhidi ya Iraq na kupata nafasi ya kucheza mechi yake ya kwanza katika mchezo huo akichezea taifa la Congo. Januari 2022, Lukoki alipatikana na hatia ya unyanyasaji wa nyumbani dhidi ya mke wake na kupokea hukumu ya kusimamishwa kwa wiki 2 na kipindi cha majaribio cha miaka 3. Pia aliamriwa kufanya masaa 80 ya huduma ya kijamii. Lukoki aliporejea kwenye ulimwengu wa soka baada ya hukumu, haikumchukua muda mrefu sana Jody Lukoki. 9 Mei 2022 ilikuwa siku ya huzuni kwa wapenzi wa soka duniani zilipotolewa taarifa za kutatanisha kwa wapenzi wa soka dhidi ya kifo cha Lukoki ambaye alikufa akiwa na umri wa miaka 19 kutokana na mshtuko wa moyo katika hospitali ya Almere baada ya kupigwa na familia yake katika mabishano, huku wengine wakidai kuwa tuhuma hizo sizo za kweli. Asante sana kwa kuisikiliza makala hii, imesomwa na Edson Kesi.
Van Wolfswinkel, Černý, ruimte om uit te halen. Václav Černý! Onberispelijk. Met elkaar wordt dit doelpunt gevierd. En niet alleen met elkaar, maar ook natuurlijk na deze lastige dagen met elkaar voor Jody Lukoki. Zijn shirt wordt hier getoond door Černý, de maker van de 1-0.